Na matawi yote ya jirani kwenye eneo la Kawe tutakwenda kufanya usafi kwenye maeneo na nini pale, tutakwenda kupanda miti na kufanya usafi. Tutakwenda kupanda miti na kufanya usafi siku ya Jumatano. Hili zoezi nimesema litaongozwa na viongozi wote wa Young Africans na tumetoa taarifa kwa mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, matawi yetu yote ya Yanga kwa Dar es Salaam yanatakiwa yashiriki, lakini hususan wenyeji wetu pale Kawe wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Tutakuwa na idadi maalum ambayo shirika letu tutakuja kuieleza hapa ya miti ambayo imeandaliwa, tutakwenda kuipanda. Hili zoezi la kupanda miti pia nalo ni muhimu sana, lakini kusafisha hayo maeneo ambayo yatakuwa yamependekezwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans asubuhi tujitokeze kwa wingi pale Kawe kwa ajili ya kwenda kupanda miti, lakini pia kufanya usafi. Maeneo yote haya tunayokwenda haya yatakuwa yanakwenda sambamba na zoezi la kukata tiketi. Kwa hiyo kama utakuwa hujakata tiketi mpaka inafika Jumatano, njoo Kawe. Unapanda miti yako pale, unakata tiketi, unajiandaa na burudani ya siku ya mwananchi. Jumatano sasa hii baada ya kutoka kupanda miti mchana, hii Jumatano tarehe 10 mchana tutakuwa na dua maalum. Tutakuwa na dua maalum, na hii dua ni dua ya kitaifa. Jumatano tutakuwa na dua maalum na ni dua ya kitaifa ya kuiombea klabu yetu kwa msimu wa 25-26. Itafanyika pale makao makuu, lakini tunatamani kwenye kila mkoa, katika kila imani, siku ya Jumatano tuketi chini tuzungumze na Mwenyezi Mungu, tumwambie yote ambayo ni matarajio yetu na tuna imani kwamba yatakwenda kutokea kwa msimu wa 25-26. Mwenyezi Mungu akayawekee baraka zake yaweze kutokea. Kwa kama ni mwana Yanga una jambo lao kifuani kuhusu klabu yako, unawishi litokee kwenye msimu huu, siku ya Jumatano mchana ndiyo siku maalum ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kupeleka maombi yetu. Narudia, katika kila imani, hii ndio siku yetu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, tumueleze mambo yetu tunayotaka, tuzungumze naye, tumuombe atujalie baraka zake kwa msimu wa 25-26 uwe msimu wenye mafanikio makubwa.